Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni siku nyingine tena kuelekea mchezo wa TP Mazembe na Yanga pale DRC Congo. Tunaye mdau wa Young Africans Ali Yanga. Nikisema mdau kwa sababu ni mwanachama wa Young Africans, lakini pia shabiki maarufu sana wa Young Africans. Tunaenda kupiga naye story kuweza kufahamu vile ambavyo yeye amejipanga kuelekea mchezo wa leo, lakini maoni yake pia kuelekea mchezo wa leo wa marudiano, tukiona TP Mazembe aliweza kupoteza mechi ya nyumbani kwa bao 3-1 pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Leo itakuwaje? Yanga akiwa ardhi ya nyumbani, utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni pale Lubumbashi, Congo DRC yenyewe, wakiwa wanasema kwamba leo TP Mazembe anaenda kulipiza kisasi. Mbali na hapo, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa weekend ya leo, na nitakupa habari njema hapo baadaye kidogo. Mambo vipi mzee?
Ah, fresh.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Leo vipi, mnatoka leo?
Ah, kama kawaida, si kama kifo tu lazima tutoke.
Yanga on fire wanasemaje?
Yanga on fire wana vibe kama lote, na mimi mwandishi wao, msemaji wao Yanga on fire, wote wana vibe, tunasubiria tu muda ufike tuamshamshe.
Mwamshamshe, mtalifikia ile vibe ambayo tumeona kwenye Instagram kule Kongo, kuna mashabiki wanachama wa Yanga ambao pale DRC Congo. Uliona vibe lile?
Yani vibe hatuwezi kulifikia kama la uwanjani kwa sababu kuna vibe la uwanjani na vibe ambalo la kuangalia kwenye vibanda umiza. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tutaangalia kwenye TV tunakuwa tuna vibe letu tofauti na vibe ambalo walikopo uwanjani.
Sasa mchezo wa leo TP Mazembe yuko nyumbani. Mchezo wa kwanza aliweza kupoteza hapa bao 3-1 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Leo naenda kuona mchezo aina gani, ikiwa wachezaji wa Yanga baadhi tunajua ni raia wa pale Congo DRC na wanacheza leo kwenye ardhi ya nyumbani.
Mechi itakuwa mzuri sana kwa sababu ukiangalia kwa hawa TP Mazembe na wao wanataka kuonyesha kitu fulani kwamba hata kama kwenye hii michuano hawajapata nafasi ya kwenda mbele, lakini wanataka kuonyesha ile hali kwamba kurudisha furaha kwa mashabiki wao. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri sana, lakini yote kwa yote hao wameatimba. Umeona, kama wewe ulikuwa zamu yako ya kununua umeme alafu umerudi na mshumaa, kitakachokukuta wenyewe unakijua. Kwa hiyo hawa jamaa wao walikuwa wana zamu leo ya kununua umeme, alafu bahati mbaya wamekuja na mshumaa. Kwa hiyo moto lazima utawaka.
Moto utawaka.
Moto utawaka sana, tutawaonyesha kwao pale pale.
Lakini utaonyesha kwao pale pale kitu gani kinakuthibitishia kwamba mechi ya leo unaenda kushinda tena? Japokuwa tukiona mashabiki wengi hapa Bongo wanasema TP Mazembe wameshuka ubora, lakini tukiangalia wana wachezaji ambao wana viwango na timu ambayo inacheza Super League.
TP Mazembe hajashuka ubora. TP Mazembe anakutana na timu ambazo kwamba na zenyewe zinatamani kufika mbali sana. Kwa hiyo wanaonyesha game challenge. Kwa hiyo ukisema TP Mazembe ameshuka, utakuwa unakosea kwa sababu mpaka anafika hii hatua hajafika kwa bahati mbaya, amefika kwa uwezo wake kupata matokeo mazuri nyumbani kwake na nje ya nyumbani kwake. Kwa hiyo ukisema TP Mazembe ameshuka na kwa unamvunjia heshima, unamkosea. TP Mazembe amekutana na timu ambazo kwamba na zenyewe zinataka kumchallenge, zinataka kumuonyesha kwamba na sisi tuna uwezo. Kwa hiyo ukisema ameshuka, mimi nitakuwa siwezi kuafiki moja kwa moja kwa sababu ukiangalia level ya Yanga sasa hivi na TP Mazembe ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Mazembe ana wachezaji ambao kwamba wachezaji wana uwezo kiasi, yani sio wa kuvuka wachezaji wa Yanga. Wachezaji wengi ni wale wale wa msimu uliopita, kwa hiyo ni ile tu hali ya uchovu, na ukiangalia wamekaa na kikosi muda mrefu sana. Kwa hiyo wameshashiriki michuano kibao kibao, kwa hiyo ni hali tu ile ya uchovu, sio kwamba kushuka, ni hali ya uchovu. Kwa hiyo hata kama sajili watakayofanya TP Mazembe hawezi kufanya sajili ya wachezaji 7 8, unakuta wanafanya sajili ndogo tu, wachezaji wawili watatu wanaingia kwenye kikosi kutokana na wachezaji ambao waliwazunguka wote wana uwezo. Kwa hiyo anakutana na Yanga ambaye ana njaa, anatamani afike mbali zaidi, umeona? Kwa sababu ukiachana na ile kufuzu tu kwamba tumeingia robo finali, tuna ile hali ya kuonyesha kwamba sisi ni bora zaidi kuliko timu yote tunataka kukutana nayo. Kwa hiyo Yanga leo tunataka kuonyesha ubora. Umeona? Leo tutaona ubora wa Metacha, najua anaweza akaanza leo golini. Umeona? Tutaanza kuona ubora wa kila mchezaji ambaye atakapata nafasi ataonyesha ule ubora kutokana na kikosi jinsi kilivyo. Kikosi cha Yanga kimezungukwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kila mchezaji atakayepata nafasi na uhakika ataonyesha ule ubora wa Yanga. Umeona? Una ule uhalisia wa Yanga, nini maana yani ubora, tutaka kuonyesha kwamba tumeingia robo finali tuna ubora gani. Kwa hiyo kila mchezaji atakayeingia ataonyesha ule ubora wa Yanga.
Sawa, ndio kitu ambacho tutakifanya leo.
Kuna umuhimu gani wa timu yako mechi ya leo kushinda?
Umuhimu wa timu yangu leo kushinda, tunaenda kushinda na kuonyesha kwamba tunaenda kucheza klabu bingwa tukiwa kwamba hatujapoteza michezo mingi. Kwa hiyo tutashinda jinsi tutakavyocheza, performance ya timu itakayoonyesha, hata wale ambao tutakuja kupangiwa robo finali huko tunakokwenda wataona kabisa kwamba hawa kumbe wanacheza hivi. Kwa hiyo hata kama ikitokea kupoteza, haitojenga picha kwamba sisi wabovu, ila atajenga picha kwamba sisi tuna kikosi bora zaidi kuliko wao wanavyofikiria. Yeah.
Okay, mpinzani wako Simba, tunaweza kusema kwa wewe shabiki wa Yanga ameshusha pressure kwa sababu mechi ya juzi amepoteza pale Casablanca. Leo unacheza pale Lubumbashi Kenya. Unacheza Lubumbashi pale DRC Congo. Labda hii inakutengenezea game ya leo kuwa comfortable zaidi kwa sababu mpinzani wako ambaye ni mtani wako mtaani ameweza kufeli kwenye game ya juzi.
Mimi nitengenezea tu kuhakikisha tu kikosi changu jinsi kilivyo, kutaka kuonyesha tu kwamba uwezo wa wachezaji wangu na kila mchezaji atakayepata nafasi. Nikisema nianze kuangalia matokeo ya mtani, matokeo ya mtani mimi hanisaidii sana hivyo. Yaani hayawezi, hata kama angeshinda haiwezi kunichallenge mimi kitu chochote. Kwa hiyo mimi labda leo naweza nikawaonyesha tu namna ya wao kuja kunizuia tarehe 16, namna ya kuja kupunguza magoli. Maana kufungwa atafungwa. Yaani kama kifo, yaani kufungwa wao lazima wafungwe tarehe 16. Kwa hiyo wao itabidi leo waniangalie mimi namna ya kunizuia tarehe 16, nisilete zahama, nisiwadhalilishe. Maana kuna kufungwa na kudhalilishwa ni vitu viwili tofauti. Naweza nikamfunga moja bila, hiyo nimemfunga. Sawa, nikishampiga 3 4, hiyo ni kumdhalilisha. Kwa hiyo yeye anatakiwa niangalie mimi leo namna ya kupunguza magoli tarehe 16 na namna ya kunizuia mimi nisimshambulie, nisimpelekee pumzi ya moto muda wote, kwa sababu ukiangalia nina wachezaji ambao ukiangalia kwenye pale kiungo cha washambuliaji mpaka tunafika kwa striker na watu ambao wana spidi sana. Sawa, sidhani kama kuna beki sasa hivi ya kumzuia Kennedy Musonda. Sidhani kama kuna beki wale wazee wanaweza kumzuia yule Mzize. Unaona kabisa kwamba kuna kitu wao nitakiwa wajifundishe leo kupitia mechi ya leo, nitakiwa wajifundishe namna ya kumzuia Kennedy Musonda, namna ya kumzuia Mzize, namna ya kucheza na Mwamba Fiston Mayele Blileta, namna ya kucheza na Aziz Ki. Hata kama atakuwa amekosa leo, inatakiwa ajifundishe namna ya kumzuia hiki kiumbe. Umeona? Kwa hiyo wao ndio nitakiwa sisi tuwa challenge namna ya kutuzuia, sio sisi watu challenge wao. Hakuna.
Unazungumzia dabi, lakini dabi ni game ambazo hazitabiriki na ni ngumu sana.
Ya, ukizungumzia dabi hata miaka hii mitatu minne iliyopita dabi mtani ushindi anausikia kwenye bomba. Ushindi anausikia tu J&R Mtita kwenye media. Hajapata ushindi. Sawa. Kwa hiyo ukizungumzia swala la ushindi kwenye dabi, tutaanza kuhesabu hapa. Dabi 5, dabi 10, unakuta mkono unaisha au. Bernard Morrison kaingia kambani. Zawadi Mauya kaingia kambani. Faisal Salum mtoto kaingia kambani. Sijui ushanielewa? Mayele kaingia kambani mara mbili. Unaona mkono umeshaisha. Kwa hiyo ukizungumzia dabi miaka hii ya karibuni, dabi anaisikia tu kwenye bomba mtani. Kwa hiyo hanipi pressure. Sioni kama ana kitu cha kunichallenge mimi eti niingie na pressure hivyo. Yaani chaingia tu kujua tu kwamba naenda kucheza dabi, lakini na uhakika kabisa kwamba hapa atoboi mtani.
Kwenye mechi ya juzi unaona mtani wako alikosea wapi?
Beki wazee. Unajua kuna vitu vingine lazima uvifanye na umri, yani uvifanye vitu ambavyo vinalingana na umri, kazi na umri. Unaona kabisa wale watoto wanazunguka muda wote miguuni hapa hapa. Yani ilikuwa yani ile mechi kama ingeongezwa lisali moja mbele hivi, tulikuwa tuna mtu anakula mkoba pale. Mkoba ulikuwa unahusika. Wewe si umeona? Kwa sababu ukiangalia namna walivyocheza Raja Casablanca, wamecheza kwa sababu wana mechi kubwa sana mbele yao ya dabi. Kwa hiyo kuna wachezaji zaidi ya 5 hawajacheza, hajapata nafasi kwenye kile kikosi. Sasa kama hao wote wangecheza kwenye kile kikosi, si zahama hiyo. Kwa hiyo ikabidi tu wachukuliwe wale B wale wapandishwe, jamani, mnaenda kucheza na timu ambayo haieleweki. Kwa hiyo nendeni, ndio ile pale papato papatu 3-1. Nje ndani inaitwa.
Kiwango cha Jean Baleke kwa upande wako unakionaje? Tumeona mashabiki wa Simba ambao baadhi ya comment wakisema kwamba Jean Baleke ni Fiston Kalala Mayele wawili.
John Baleke
Ni Fiston Kalala Mayele wawili.
ligi kuu na magoli mangapi? John Baleke.
Amekuja dirisha dogo lakini.
Unapomlinganisha mtu tunaanza kulinganisha kwa namba. Sijui ushanielewa. Huyo kwa sababu huyo John Baleke hata level ya Kennedy Musonda bado hajafikia. Kennedy Musonda katupatia matokeo sisi kwenye mechi muhimu. Ushanielewa? Kwa hiyo unapotaka kumlinganisha na huyo ambaye wanakutana kutana huko kwenye nani Ndondo Cup huko sijui kwenye mijio mchangani mchangani huko, unakuwa unamkosea. Mwamba Bildeta Fiston Mayele, Mo mwenyewe alikaa kwenye kiti akaanza kumzungumzia. Akasema sifuatilii Yanga ila namfuatilia Mayele. Sasa Mayele anachezea timu gani? Si Yanga. Umeona? Kwa hiyo anaifuatilia Yanga ila anampenda zaidi Mayele.
Sio? Kwa hiyo unapotaka kumlinganisha Baleke na Mayele utakuwa unakosea. Hii ni mbingu na ardhi, hivi vitu ni viwili tofauti. Yaani wewe ukimlinganisha Mayele na huyu Baleke, inatakiwa tukuchape bakola. Yaani upigwe bakola, ikiwezekana tukupeleke mpaka Segerea, ukakae miaka 200, kwa sababu huwezi kumlinganisha Baleke na Mayele hata siku moja. Huyu mwamba ukiangalia top score ni sasa hivi ni yeye. Ligi inasimama inaendelea, watu hawafungi. Akifunga Mayele na wao wanakuja wanafunga. Umeona? Ligi ya kumfikia hawezi kumfikia. Kwa hiyo mtu anamlinganisha Mayele na huyu kiumbe kisichojulikana hiko kilichotoka tu huko kwa mkopo, sijui Kongo, sijui wapi huko, unakuja kumlinganisha na Mayele, utapigwa bakola afu tukupeleke Segerea. Hapo unalinganisha mbingu na ardhi, vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.